Ni asubuhi nyingine tena, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, tumekutana tena katika habari za leo. Hii unayoitegea sikio na kuitizama ni Kwetu News 24 Media ambayo inakupeperushia matangazo yake katika lugha na tukufu la Kiswahili kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zikiwa ni habari za vita pamoja na matukio mengine ya usalama pamoja na siasa kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye mashariki mwake. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube pamoja na mitandao mingine. Ukiandika Kwetu News 24 utakuwa umekutana nasi kabisa. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi msikilizaji na mtazamaji wetu, usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose kucomment, kulike na kushare ili uweze kupata habari zetu kwa wakati unaofaa, lakini pia wengine marafiki pamoja na jamaa waweze kuzipata kiurahisi zaidi. Asubuhi ya leo tunayo mengi, lakini tutatuhama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vya M23 pamoja na jeshi la nchi hiyo, lakini pia wazalendo linaendelea kupambana kabisa vikali dhidi ya waasi wa AFC M23.
Kujitambulisha.
Ndiyo, mimi ni msemaji wa Unité Spéciale de Wazalendo, naitiwa Samuel Maele Clever, nikiwa kamanda jemadari wa hiyo fonction ambayo walinipa. Hiyo Unité Spéciale inaongozwa na jemadari Ngoma Nzito Kalembe Delphin. Naweza nikwambia kama watoto wetu wa vijana ambao wanafanya kazi wa Unité Spéciale ni wa vijana ambao wanaongozwa na Dr. Musa Azam Seveni na wanajeshi wa mtetezi na wengine ambao wanaendelea kufanya kazi. Wale wote ni wakatika ndani ya nani ya kundi ya Unité Spéciale, wanaendelea kupambana na maadui ambaye alituatake siku zilizopita, alitushambulia tukampiga, akakimbiana na mangombe za raia hata na mambo mbalimbali ambayo imefanya kule kukuwa mzuri, na sisi tukamfuatilia, akaacha vyote akakimbia. Leo hapa bwana journalist, naweza kuambia kwamba vita inaendelea ku mama baria na saa 4 hivi hapo Kipupu, na vita inaendelea. Basi mengine nitaendelea kuambia, lakini raia imekimbia yote maeneo zao.
Vita imeendelea. Je, na nyinyi mmeacha hiyo maeneo mkakimbia ama wanani unashikilia Kipupu kwa sasa?
No, sasa ni vita siwezi kuambia kwa sababu unajua hata rezo haiko huko na hapa kwenye niko sasa hivi bwana Mariri, siwezi nikamalizia, lakini nakuinformea kwamba vita iko hapo Kipupu na tunaendelea kujikamata kama vile wa professionnel, tutaendelea kutumika juu ya nchi na tushajua sehemu yote ya adui na mipango yenye nayo na itafika mwisho, kwa sababu sijui kama ushaanza wanaanza lalamika kupitia Minembwe. Minembwe ni siku chache utasikia mambo itabadilika, sawa vile kabumbu moja hivi ya mchezo. Nakwambia kwamba unajua siasa ni vile, lakini adui ametoka Bukavu kuelekea Kaziba, fika Kaziba njia ambayo wanaita Rurambo kule Muhuzi, tumepigana naye, alikuwa ashakamata Muhuzi, tumepambana nafasi wanaita Kirambi na kama Rurambi kule ambapo tumekamata. Basi adui amepita Rubuga, lakini ilikuwa ni njia ya mchorochoro kwa sababu ni wa vijana ambao wako kule ni wachanga na wale wa Rwanda, wale ambao mlikuwa mkiita wa ya kwamba wao ambao wanaendelea kutatiza raia na kutia watu katika hali isiyowezekana. Lakini naweza nikakwambia tufahamisha kwamba adui akapitia Kashongo, ni hapo kunakuwa Red Tabara. Red Tabara ni watu ambao wametoka Burundi ili ni waasi ambao wa Burundi ule Burundi wamekuja kufanya madega katika nchi ya Demokrasia ya Kongo wakiwa hapo Kashongo ni katika tarafa la Mwenga, sekta ya Itombwe, pia kwenye groupment ya Wasimkinji ya pili ni hapo Magunda kwenye kunakuwa hao wahuni wa terrorist kutoka Burundi wakichangana pamoja na M23. Ni hao ambao wanawatosha kule, wanapitisha njia hapo, kwa sababu njia za kupita Masango zote zinafungiwa na wazalendo huko na kule na fronza mingi na mitaa ambayo tunaendelea kufanya kazi na tunaendelea kufanya kazi bwana Maria.
Ndio tumesikia vile vile hapa majuzi kwamba kwa mlima Point Zero hadi mpaka kufikiria mji wa Baraka kuwa na wasiwasi zaidi, na watu wameanza kimbia kwamba Baraka nao labda imeshikwa. Nyinyi wazalendo mmesema namna gani nyinyi wa Unité Spéciale?
Zio wa Unité Spéciale bwana Mwarinda kuambia kwamba Baraka ni amani, na utulivu. Kwa mlima ni amani na utulivu. Fizi Center ni amani na utulivu. Fasi zingine za huko Mtambala ni usalama kawaida, na huko Point Zero katika maeneo mbalimbali, kwa sababu Point Zero ni ma village village ambazo zinakuwa hapo, kuna kazi ambayo inaendelea kufanyika, na huko Mikenge hadi tutafika Minembwe, kwa sababu Minembwe ni ardhi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mengine tutakuwa najulisha bwana mhariri, kwa sababu ni kijeshi na kazi inaendelea kufanyika bwana mhariri.
Labda unakuwa na habari ya mwisho kwa kuzungumza ili kwamba tupate kuachana na wewe kuhusu hizo tu habari za huko. Mnasema kwamba kwa sasa mnapigana hapo Kipupu, raia wategemee nini? Kwa sababu kwa saa hizi labda wanakuwa na hofu ya kufikiri kwamba labda Kipupu nayo itaanguka tena.
Ndiyo, katika eneo ya Kipupu haiyakuwa mara ya kwanza Kipupu imeanguka, haiyakuwa mara ya kwanza Mikenge naanguka, haiyakuwa ya kwanza Kalingi naanguka, haiyakuwa ya kwanza Minembwe naanguka, haiyakuwa mara ya kwanza unasikia Bijombo. Ni vile ni kawaida, kwa sababu ni wale watu ambao wameleta shida kwetu, tutaendelea kupambana nao, hatuogopi kila kitu fulani. Tunaambia raia yetu iangalie, iwe nyuma ya FARDC wazalendo, kwa sababu ni wale ambao wanastahili kufanya kazi na kuwalindia usalama. Yaani kila mtu aangalie kwa hizo force ambazo zitafanya kazi mpaka mwisho, wana mhariri. Na sisi kwa ngambo yetu sisi wa Unité Spéciale tutaendelea kutumika pamoja na wengine wazalendo, mastructure mbalimbali ambazo tuko nazo pamoja, kwa sababu tuko sisi wote pamoja kwa kuleta amani katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ndiyo, unajua ya kwamba mwenzenu ambaye anakuja kukuchezea inapasha ukuwe na wewe na strategia ambayo utaitilize. Haiko kusema ya kwamba raia tutaiacha vile. Raia naye najua, kwa sababu hakuyamaliza siku 3 adui tunampiga pale na amerudia, tunamkimbiza Mikenge, ndio alirudilia. Adui naye anaturudilia ili tu ni ile mbibu, unajua hali yao, wao wanajiita walibérateurs, wanabeba na mangombe za watu na nguruwe na kuku, wanabeba na imbwa. Utasema kama ni walibérateurs bwana mhariri, ni kusema ya kwamba ni wamwizi. Wamwizi wamekuja, basi unajua mwizi akikuja kwako unapaswa ujidefend, na ndio kazi ingawa inaendelea huko. Tutawaambia wengine habari za Kipupu, lakini habari za Kipupu ni vita ambayo iko hapo sasa hivi bwana mhariri.
Ndio, leo kuna habari ambazo zinazagaa kwenye mitandao wakitishia watu kwamba wametoka Point Zero, kwa hiyo wanaandaa kukamata Kalemie. Nyinyi mnazungumza nini kuhusu hilo?
Hiyo ni mapanique ya adui. Adui nadhani ulifuata na message ambazo kwa nasema aseme kuko vitu aliona Minembwe, hayaona ni bado ya kwenda Kalemie, ni ma message za adui ili adéstabiliser wale wote ambao peut-être unajua kati ya raia na kati ya wanajeshi wa moja na kati ya watu fulani fulani wako kwenye nani ya adui. Sasa ile asikushitule wewe, uangalie mambo itaendeka namna gani, na hakuna kwenye adui atafika, kwa sababu haiko leo ndio alisema Kalemie. Kalemie walisema sijui una wewe unajua bwana mhariri, siku ambazo zipita adui anasema hamtaonaka wazalendo mio Uvira, hamtawaonaka milimani, hamtawaonaka Mkongo. Sisi ni wazalendo hapa na sisi ndio tunabana, wako wanapita wanapita, wanaacha wazalendo pale, wanachora huku, tunawapiga hivyo bwana mhariri. Ushirikiano kati ya FARDC na wazalendo iko mzuri, ingawa tu kunaweza kuwa wamoja wanapenda saa vile ubaguzi na siasa mbalimbali zenye ziko sawa, lakini FARDC na sisi tuko pamoja kwa sababu ni hao ambao wanakuwa wakubwa wetu. Unajua kama FARDC na sisi ni wamoja na wao ndio wako government na sisi tuko hapa sasa resist wao ambao wanawasaidia kupiga adui, lakini neno naweza ambia wale wa viongozi wajue kama hali haiko mzuri, adui hawezi kuwa yuko naenda napiga madrone kutoka Rwanda zikuye shambulia watu hapa nchi ya Kongo, haiwezi wezekana, lakini kati yao tuko wazuri nao na wengine hatuko sawa kwa sababu wana mbinu mamoja zinatupendi kati yao wa FARDC hata na wazalendo wamoja hatujui, lakini tunawaambia kwamba drone hawezi toka huko kwa tushambulia na haiwezi kuwa vizuri tena kuwa tunabebana bebana kwa burebure wa unga wa wanamke wa shambani. Hapana, ni kazi ya kutetea ulongo. Sasa vile mimi niko hapa ni kutetea ulongo jusqu'à la mort. Habari za adui ni kusema ya kwamba sasa vile mko mnasema programu yake ni ya kwenda Kalemie, sasa vile mko nasema tuko naiona na tuko tunaifanyia kazi kweli. Vita Rugezi ni kawaida wana mari na.
Huko Kipupu ni unité spéciale, hapo Rugezi unité spéciale, ba Rurambo unité spéciale, Mitamba unité spéciale, Rubuga unité spéciale. Maana hakuna kudanganya mwana mwalimu. Ndio yangu ndakwambia kwamba kazi inaendelea kufanyika. Kweli tuseme ukweli, tuko tunatumika kazi na kila mmoja anapaswa tusemini kwa hiyo kazi na tutaendelea kuifanya. Naweza kuambia sasa hivi kuko wengine saa vile mzee William Yakutumba vraiment mwanaume, tuko pamoja kwenye kazi. Wale ni washujaa, ni wanaume ambao wanaendelea kuwa pamoja na sisi wakiambatana na ngoma nzito, na sisi pia tutaendelea kufanya na wengine tunawahimiza kuendelea kutusupport pour que tuone jinsi mambo itakuwa, na wenye haya déployer anzi déployer parce que nchi haiko mzuri. Ujumbe wafate mwenendo wa unité spéciale, wale wazalendo wafate mwenendo wa unité spéciale, sio muda wa kubaki tu saa vile sijue nini, kwa sababu mafro zetu tuko ma plaine plaine, unajua tuko pale mingi sana, tuko mingi, hatuko watu wawili plaine plaine, tuko imara kabisa. Haut plateau tuko imara, hakuna kwenye fasi utakuta tuko watu wawili, hapana, utakuta watu ni hatari. Wanakuambia ya risk ya kukukula kwa sababu saa zingine wanafika mshamba kabisa ya mtu par exemple ipite hapo utakuta mtu atalalamika, lakini kwa sababu sisi tuko professionnel, tunakuwa na wababa wa mama na wengine ambao wanatupenda wanatusaidia, ni kwetu, tutaendelea kutetea ulongo, lakini nakuambia tunafunga, haiko kusema tu ma plateau, so tunakuwa na mabondeni, tunapaswa tukue hata huko kwenye hatujue kwenye adui iko anapangia mpango. Naona wenye hawayakuwa na mlengo wa kuangalia mbali wafate unité spéciale, kwa sababu kwenye mafro zote ukisikia Kipupu unité spéciale, huku unité spéciale, na hiyo ni kweli, haiko ya kudanganya na haiko ya kusema hapa tujitape, hapana, ni kazi mbele, mengine baadaye.
Habari zaidi kuhusu habari hizi endelea kubaki na Kwetu News 24. Msikilizaji, nikushukuru kwa kuweza kuungana nami mwanzo hadi tamati katika habari zetu hizi. Ulikuwa na Kwetu News 24. Usisahau kusubscribe, share na kulike, lakini pia kutuandikia kwenye comment unatusikiliza ukiwa sehemu gani. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema. Kwa heri.